Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu mwenyekiti, ninaomba nikutaarifu kwamba hali ya usalama kwenye eneo letu sio mbaya. Hakuna matukio makubwa ya uvunjifu wa amani. Wenzetu wa jeshi la polisi wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa na amani na utulivu na wananchi wanaendelea kuchapa kazi zao. Tuna matukio yale madogo madogo ya kiuhalifu ambayo yako ndani ya uwezo wa jeshi la polisi na tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini hivi karibuni kumekuwa na kundi la vijana wanaojiita Gen Z ambao wanapatikana hata kwenye kata hii. Nilisikia na nilipata taarifa. Sasa hawa ndio wanaotaka kutuharibia hali ya hewa na kutuchafulia hali ya usalama kwenye eneo letu. Sasa sisi Tanzania, kwa jinsi ninavyojua na kwa wazee hawa kazi walioifanya na nyinyi mlioifanya ya kutulea vijana wa nchi hii, hakuna mtu ambaye anaitwa Gen Z ndani ya nchi ya Tanzania, na hakuna mzazi yoyote ambaye alizaa Gen Z wala kulea Gen Z ndani ya nchi ya Tanzania. Kwanza jina hilo naomba kuanzia leo lifutwe, na ole wake nimsikie mtu anajiita Gen Z ndani ya wilaya hii ya Arumeru. Tunataka wazee wetu waishi kwa amani, tunataka watoto waishi kwa amani, tunataka wanawake waishi kwa amani. Kama wewe ni kijana na una nguvu za ziada, onana na afisa kilimo, kachimbe makinga mvua kule mlimani, ili nguvu yako iweze kutumika na iwe na tija. Sio kukaa kujiunga, mnatembea na bendera za kutishia, sio hapa. Na ninaongea hili nikiwa kweli nimekasirika na nilikwazwa, na ndio maana nilituma jeshi la polisi na waliohusika walishughulikiwa, na wengine tutaendelea kuwatafuta, tutawashughulikia. Tunataka amani na utulivu ndani ya eneo hili. Mtu yeyote anayeona haridhiki, ana kero yoyote ambayo inamsibu, njoo kwenye ofisi za mkurugenzi, nenda kuanzia kule chini. Ukishindwa huko kote hujahudumiwa, njoo kwangu, tutafanyia kazi kero zenu. Ndugu mwenyekiti, ilifika mahala vijana hao walitaka kuchoma gari la maafisa wa maji, waliwazingira, wakawatishia, wakawadhalilisha. Niwaambie, hatuko tayari. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ambayo saa nyingine mtakuwa mnapewa.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu. The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.